A lot of you think that Jux can go with any type of woman he likes, but the truth will shock you, it is vice versa, and Jux has been rejected by many women just because he is very famous. I got a full story, but before I give you the full story, first of all, let me address one thing. I appreciate and admire the way you've been tagging me in different posts, but the problem is a lot of interviews that Jux has been doing are interviews where Jux has been asked the same questions. And this is not a problem with Jux, but it is a problem with media industry in Tanzania. It's like the journalists don't get a time to go through their fellow journalists' interviews that they have been done with Jux. So what happened is that they keep on repeating the same question that Jux has already answered in other interview, in previous interview with other media houses. So you may find out Jux having 10 different interviews with 10 different media houses, but he's talking the same thing, the same question and the same answers. So this makes me go through all interviews trying to find unique questions and answers that I haven't yet presented to you. Now let's get back to the story. This interview is 9 months old, and fast forward, Jux had to explain about his close relationship between him and Diamond Platnumz ever since they have been involved in 3 collaborations, Sugua, Enjoy, and Ololufemi. People have been asking themselves like, yo, what's happening between Jux and Diamond Platnumz? Jux had to clear the air by saying that him and Diamond Platnumz are in good terms, and most of the time they talk about business. They don't gossip about anyone or they don't hate anyone. There's no hate in between them. It's all love, and they are all about business. They don't gossip about anyone.
Ulivyokuwa umeenda mbali zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Mara ya kwanza na Diamond mlikutana kwenye ngoma ya Sugua na of course ilikuwa ni 2029, 2019, na since then chemistry yenu imekuwa nzuri sana, watu wamekuwa wakiipenda mkikutana kwenye ngoma.
Yeah. Yeah.
Though pia wengine wanaona ni kama vile mnakuwa yani mkiingia kwenye video mnakuwa mmekamia hasa. Chemistry yako na Diamond kwanza kwenye mziki unaizungumziaje, na mkikutana on set huwa inakuwaje?
To be honest, we have a very good chemistry. Nje ya kuwa marafiki, tunaheshimiana sana. We always talk positive stuffs. Vitu vya maendeleo sana, tunaelimishana sehemu ambazo nini.
Yeah.
Hicho ndio kikubwa sana mimi na Diamond. Yaani ni ngumu sana kunikuta mimi na Diamond tumekaa tunaongea vitu vya watu au tunaongelea watu au tunafanya nini.
Yeah.
Katika percent 100, 80 or 90% itakuwa ni kitu gani kifanyike, kama sisi vijana tufanye kitu gani. Na by the way, yeye kuna baadhi ya vitu kwangu anaweza kuwa anajifunza, mimi najifunza pia vitu kwake, kwa sababu ni mtu ambaye ni tayari kashajitanua kwenye sekta tofauti tofauti. Hicho ndio kikubwa katika sisi urafiki wetu tunavyofanya. Lakini tukikutana kwenye biashara ya muziki hatukuagi kuaga na mashindano kiukweli. Sema ni mashabiki, unajua wao pia wana picha yao ambao sisi wanatuwekea.
And on top of that, Jux added up by saying that he's not in bad terms with Ommy Dimpoz. A lot of you thought that Jux and Ommy Dimpoz would be in bad terms due to what happened last month when Jux and Ommy Dimpoz were spotted together in Dodoma, where they went to support President Samia Suluhu Hassan at the CCM political party meeting. People started asking why Jux and Ommy Dimpoz are in good terms again. They expected Jux and Ommy Dimpoz to be in bad terms due to the rumor that Ommy Dimpoz was the source of Jux and Karen's breakup. But Jux made it clear that he also heard about it, that Ommy Dimpoz was hooking up with Karen. However, Jux made it clear that the rumors came into existence 3 months later and he was not dating Karen anymore. So Jux finds it hard to tell whether it's truth or lies.
Ommy Dimpoz ikaonekana kama vile naye yupo kwenye situation yako na kudaiwa kwamba Ommy ndio chanzo cha wewe na Karen kuachana kwenye mahusiano yenu kwa sababu alitakiwa sijui amsaidie Karen ticket ya ndege ya business. Story kutoka kwako, exactly what happened?
Kuhusu Ommy, hicho ni kitu ambacho mimi pia nimekisikia kama nyinyi mnavyokisikia. Sio kitu ambacho mimi najua au naweza nikasema kwamba sio au sio, I don't know. Na nasema hivyo kwa sababu ni kweli mimi na Karen hatuko pamoja tena. We are not together for a while now. Nadhani miezi sijui inaenda mitatu kama sio minne.
Oh.
Lakini hicho kipindi hivyo vitu vinatokea ilikuwa ni tayari sisi hatuko pamoja tena, tumeshatengana.
Okay.
Yeye ana maisha yake, mimi na maisha yangu. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa tu ni mtu ambaye pia nimesikia kama nilivyosikia kwamba vitu vimetokea. So I can't, yani siwezi nika confirm kwamba kweli au sio kweli.
Sababu tayari mlikuwa mmeshaachana.
Yani tulikuwa ni watu ambao tayari tumeshatengana. Yeye ana maisha yake, mimi na maisha yake. Hayuko kwenye himaya ambayo mimi yuko na mimi tena. Umenielewa? Yeye alikuwa na maisha yake, mimi na maisha yangu, hatuko pamoja. Kwa hiyo wakati imetokea hivyo, mimi nimesikia kama watu wengine, maneno yalikuwa ni mengi, lakini Nitakuwa muongo au nitakosea sana nikianza kuhukumu na kusema kwamba ndo hivyo kweli au sio kweli, au nikisema bwana sio kweli pia. Kama itakuwa ilikuwa kweli au kama ilikuwa nikisema kweli kama sio kweli. So to be honest, I don't know, sijui chochote kama ilikuwa hivyo haikuwa hivyo. That's what I can say.